Kuna majirani ambao asili yao ni wakorofi. Wakorofi kwa majirani zao wengine. Na kuna wengine ambao yawezekana asli ikawa sio ukorofi, lakini ikaja ni natija ambayo imetokamana na jinsi mliishi kuanzia mwanzo. Kuna watu ambao wamekorofishana na majirani, majirani hawaelewani. Ukija kuchunguza chanzo ni wao ndio hawakuutengenezaga ujirani wao mapema. Nadhani hapo tunaelewana vizuri. Kwa sababu miongoni mwa sababu za watu kutengeneza ujirani wao ni watu kukirimiana, kufanyiana wema na kadhalika. Sasa unajua kuna jambo ambalo linaweza likaleta mashaka, maana leo ulimwengu umeharibika, ulimwengu umebadilika. Mtu mmeshakaa miaka 10, hauwagi unamfanyia, hauwagi unamkirimu hata kitu hata hiki, hauwagi unamfanyia takrima hata moja. Siku ambayo utaanza kufanya hiyo takrima, mmeshakaa miaka 5, atajiuliza maswali mengi. Huyu vipi? Ana malengo gani? Anaanza labda akajiuliza labda kuna sababu. Kumbe tujitahidi tuwe tunaanza kutengeneza pia vile vile mwanzo wa uhusiano wetu, tuanze kutengeneza. Kama atakuwa ukianza kutengeneza mwanzo, kama itakuwa ni mtu ambaye asili yake ni mkorofi, ataonekana mapema. Ukorofi wake utaonekana mapema sana, utaonekana kabisa huyu ni mkorofi huyu. Lakini pia vile vile pamoja na ukorofi wake, kuna hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Acha nikupe kidogo hapa uende nayo. Imekuja hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume katika hiyo hadithi ametaja watu aina tatu, thalathatun yuhibbuhumullah, watu aina tatu ambao Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda, watu aina tatu ambao Allah anawapenda. Miongoni mwa hao watu aina tatu ambao Allah anawapenda, Mtume akasema warrajulu yakunu lahu aljaru yu'dhihi jiwaruhu fayasbiru ala adhahu hatta yufarriqa bainahuma mautun au dha'nun. Na mtu ambaye miongoni mwa watu ambao wanapendwa na Allah, na mtu ambaye atakuwa na jirani ambaye jirani huyo anamuudhi, yani mtu ambaye atakuwa na jirani ambaye anayemuudhi, fayasbiru ala adhahu, akawa na subra kwa yale maudhi ya jirani yake, hata yufarriqa bainahuma mautun au dha'nun, mpaka pale ambapo watatenganishwa na umauti au kuhama. Unasikia hadithi ya mtu ambaye miongoni mwa watu ambao wanapendwa na Allah ni yule mtu ambaye atakuwa na jirani anayemuudhi, kisha akawa na subra kwenye maudhi yake mpaka pale ambapo watakapotenganishwa na umauti au kuhama. Inaweza kutokea labda mtu amehama, ametoka mji kwenda mji mwingine, au mtu kufariki. Mtu huyu anapendwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbe wema kwa jirani au kuishi na jirani sio tu kumfanyia wema, na kuvumilia pia maudhi yake ni katika kheri. Na mkumbuke kama tulizungumza ya kuwa kawaida ya watu wanapokusanyika sehemu moja, sawa, mwe mnachangia mji, mwe mnachangia nyumba, sawa, binadamu tuna mapungufu, ni lazima panaweza pakatokea zile munaghiswati, vikwazo fulani fulani. Hiyo ni kawaida, inaweza ikatokea. Sio kusema popote pale ambapo penye utaishi au kila mtu ambaye mnaishi jirani haitatokea hata siku hata moja basi mkakwazana hata kidogo, sio hivyo. Inaweza ikatokea siku fulani mkakwazana kidogo, mkapishana kidogo. Nikafika nawaambia, ili furaha ipatikane ni watu kujua namna gani ya kuondoa matatizo yanapotokea, namna gani ya kusuluhisha panapotokea matatizo. Miongoni mwa sababu za familia kuwa na furaha ni kujua namna ya kukabiliana na matatizo. Si nimeyazungumzaga hapo? Nimeyasemaga. Kwa hiyo pia vile vile isiwe wewe na jirani yako mmekwazana tu kidogo mara moja ukafika unachukua ukavunja kila kitu. Sio hivyo. Watu wanapokuwa wanaishi pamoja, swala la kukwazana ni jambo ambalo linakuaga na linatokeaga. Kwa hiyo inabidi pawepo baina ya majirani, pawepo kitu kinaitwa subra. Baina ya majirani pawepo kitu kinaitwa subra, ili litasaidia ujirani wenu kuendelea na mnakuwa mnasameheana vile vijikosa vidogo vidogo, vimapungufu vidogo vidogo ambavyo vinatokeaga baina yenu, mnakuwa mnasameheana. Mtu kama hata kuna watu wengine ni wakorofi, ukienda kumnasihi anafika na kufungia, kusemeshi pamoja amekufungia, wewe endelea.
Usichoke, usiseme ya kuwa anisemeshi na mimi simsemeshi. Wewe endelea kumsemesha. Haitakagi salamu, endelea kumtolea. Huenda labda kwenye kile kitendo chako cha kuendelea kumtolea, ipo siku Allah atalainisha moyo wake, ataona bwana, mimi mtu ana tatizo na mimi, Allah atalainisha moyo wake. Na ikiwa sababu itakuwa ni hiyo, Allah atakulipa ujira wako insha Allah. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba tuishie hapa, tutaendelea wiki ijayo insha Allah. Allah atupe tawfiki na atuwezeshe. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.